Ni mwezi mmoja umepita tangu katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole auagize uongozi wa jiji la Mbeya kuhakikisha wanatenga maeneo kwa ajili ya maegesho ya bajaji katikati ya mji wa Mbeya.
Tunatafuta kijia cha kupaki bajaji, maana kila sehemu anatunyanyasa kupaki bajaji.
Nimeshuhudia viongozi wa umoja wa waendesha bajaji wa mji wa Mbeya wakikabidhiwa eneo la kufanyia shughuli zao za usafiri na usafirishaji katikati ya mji wa Mbeya.
Tuko katika utekelezaji wa maagizo ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi aliyokuwa ameyatoa. Kwa ndicho kilichofanyika hapa. Tumefanya mawasiliano na watu wa TANROADS, tumepata hili eneo, kwa hiyo tunaangalia utaratibu wa kuweza kuwaweka ndugu zetu waweze kufanya biashara.
Baadhi ya waendesha bajaji mkoani Mbeya wamepongeza hatua hiyo.
Ninamshukuru sana katibu mwenezi taifa Bwana Humphrey Polepole kwa sababu alikuja alitutembelea na akatoa maelekezo mengi.
Kama vijana tumefurahi kupewa eneo sahihi ambalo tulikuwa tunahangaika kwa muda mrefu.
Nishukuru serikali ya awamu ya tano kwa utekelezaji wa wepesi zaidi, kwa sababu hizi ni kero za muda mrefu. Tunashukuru kwa hili.
Na leo imekuwa ni na kweli leo tumehakikisha kwamba kweli kile ambacho tulikikusudia kimefanyika. Tunaishukuru sana serikali.
Ule ujumbe wa mheshimiwa wetu Rais wa kusema hapa kazi tu, kweli sasa ndio kazi nimeiona, nashukuru sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini Afrey Nsomba amesema CCM kwa kushirikiana na serikali wataendelea kutatua changamoto zinazowakabili vijana.
Bajaji wenyewe walikuwa na kero zaidi ya 3-4, sasa hivi zote zinafanywa kazi. Barabara sasa hizi zinafanywa kazi kule ambazo walitoa malalamiko, barabara kama 4 makandarasi wako kule wanafanya kazi, na hiyo wamepewa SACCOS ambao walikuwa wameiomba iko kwenye michakato inafunguliwa. Kwa sisi tunasikia faraja kwamba matatizo ya watu wa chini na hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, matatizo yao yanatatuliwa kupitia Chama cha Mapinduzi na serikali huko madarakani. Mheshimiwa Rais yuko kazini anafanya kazi kweli kweli, na sisi wasaidizi wake wa chini tuko tayari kufanya kazi na tunafanya kazi kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanaenda sambamba.
Sekta ya usafiri na usafirishaji kwa kutumia bajaji ni miongoni mwa fursa za ajira kwa vijana nchini. Hosea Cheo, TBC.